Unajua, mara nyingi huwa ni ngumu sana kuikinaisha jamii ambayo kwamba imezoea kuonewa kwamba hayo ambayo kwamba inafanyiwa ni uonevu. Huwa ni uzito sana na huwa ni ngumu sana kuwaaminisha watu ambao kwamba walozoea akili zao kufanywa punda za kubebeshwa kila mizigo miovu mizuri, pasi na kuuliza imetoka wapi, asili yake ni wapi, yaenda wapi, kuja kuziaminisha kwamba jamaa, musikubali akili zenu kufanywa ni mapunda. Huwa ni ngumu sana. Yaani mara nyingi ikawa jamii ipo katika dhiki, ipo katika tabu, yaonewa, wewe uko pembeni huko waangalia inavyodhulumiwa, inavyoonewa, lakini ukijaribu tu kukinaisha kwamba hayo mnayofanyiwa ni maonevu, wewe ndio utakuwa adui wao nambari 1. Wewe ndio utakuwa adui yao namba 1, si yule ambaye kwamba anawaonea na kuwafanyia dhulma. Hata nakumbuka hapa kuna maneno mazuri sana ya Sheikh Muhammad Al-Ghazali rahmatullahi alayhi, ambaye kwamba alikuwa katika ulamai wa Masri taban, asema ma ziltu uakidu, sijaacha kuwa na kokoteza na kutilia mkazo, anna al-amala sa'ba, ya kwamba kazi ngumu, kazi ambayo kwamba ni ngumu, huwa taghyiru shuubi, ni kubadilisha jamii, ni kubadilisha watu wa mataifa, ndiyo kazi ambayo kwamba ni ngumu sana. Ama taghyiru alhukumat, ama kubadilisha serikali hizi, fa innahu yaqa'u tilqaiyan, hilo huwa linakuja tu automatically indama turidu shuubu dhalika, wakati jamii na watu wa mataifa wanapolitaka hilo. Yani maana ya maneno ya Sheikh Muhammad Al-Ghazali ni kwamba kazi huwa si kubadilisha serikali. Kubadilisha serikali huwa ni kitu kidogo sana. Asema kazi kubwa ni kubadilisha jamii, ni kubadilisha mirengo ya fikra na mitizamo ya jamii. Asema ama taghyiru alhukumat, ama kubadilisha serikali, kubadilisha mifumo ya serikali, hiyo fa innahu yaqau tilqaiyan, hiyo inakuja automatically indama turidu shuubu dhalika, wakati jamii zinapolitaka hilo. Lakini kazi kubwa ni ipi? Kazi kubwa ni kubadilisha jamii, ni kubadilisha mfumo wa fikra ambao kwamba jamii fulani imezoea. Yani mfumo wa fikra fulani ambao kwamba ni mbovu, ambao kwamba huo mfumo unaiangamiza hiyo jamii, kuja kuibadilisha sasa na kuikinaisha kwamba huo mfumo sio mfumo sahihi, ni huu. Nadhani wenye akili mmenielewa.